Ukiniambia niache kuabudu, huwa nashindwa kutamka kwamba niseme nini au nizungumze nini, kwa sababu kuacha kwangu kuabudu mimi ndo kufa kwangu. Pumzi nayopumua mimi hii ni kwa sababu ya msaada wa Mungu. Nimesikitika sana kwamba serikali inataka watu wema au inataka watu wa staili gani? Inataka watu wa haki au kwa sababu ingekuwa inataka watu wa haki. Kwa mfano nilivyo mimi, sijai gombana na mtu. Yaani sijawahi gombana na mtu, sijawahi pigana na mtu, sijawahi tukana na mtu hapa mtaani. Huwezi ukaona kwamba mimi ni mkorofi. Sijui nenda nyumbani nilikozaliwa, huwezi kuona mimi ni mkorofi. Nenda kwenye makundi ya wamama, huwezi kuona mimi ni mkorofi. Sijui nenda pande zote, kahoji pande zote, huwezi kunikuta mimi ni mkorofi. Leo hii nimekuja hapa, nimekuja kwa Mbarikiwa, nimekuja niabudu, nifanye ibada. Na ukiniambia nisifanye ibada, mimi nilichojia, nilikuja kwa sababu nilikuwa tu na kifafa, nimeolewa nikiwa na kifafa, nimeolewa nikiwa na vidonda vya tumbo, nimeolewa nikiwa natumia miwani. Sasa ibada za mfumo kama huu ndio ambazo zimenisaidia. Hakuna kitu kingine ambacho kimeweza kunisaidia, bali mfumo wa ibada huu ndio ambao umeweza kunisaidia mpaka nisianguke kifafa, nisitumie miwani, nisiwe na mafangasi, si miguu kuwaka moto. Ni mfumo huu ambao uliopo huu wa kukemewa sana, kuonywa sana pale napolegea, kufundishwa sana, kuomba sana, ni mfumo ambao umeweza kunisaidia. Sasa kama utasema niache kuabudu, nimesikitika sana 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 katika ulimwengu huu. Nasikitika sana kwa sababu pia nimepoteza mtoto wangu. Nimepoteza mtoto wangu, lakini watu hawana utu. Napoteza mtoto na wiki moja. Nimepoteza mtoto nina wiki moja. Nimepoteza mtoto nina wiki moja. Unaenda kwamba niendelee kuabudu, najipeleka mwenyewe kwamba niendelee kuabudu, alafu mwingine anakuambia hapana, hutaki kuabudu, ukiendelea kuabudu nitakupiga mabomu. Kweli nimepoteza mtoto, alafu kuna hoja hizo zinakuja juu yake. Nimesema kitu ambacho mnatakiwa kuwa nyuma yake, kama ni serikali mnatakiwa kuwa nyuma ya mtu, basi kuwa nyuma ya mtu anayetenda wema. Yaani yeyote anayetenda wema huyo msaidie ili aweze kusaidia hata watu wengine, kwa sababu kama ni mimi nimeweza kuinua watu wengine wengi wengi, kuwasaidia na kuwashika mkono. Sasa kama utanikataza kuabudu, ina maana niwe katili, niwe tu ni mtu wa matusi matusi, niwe mtu wa holela holela, niwe mtu malaya, niwe mtu wa staili gani unapokataza nisiabudu? Kwa sababu mimi Mungu wangu ananiambia niabudu ili nifanye wema, niwe na utu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ambacho Kaini na Abeli, aliambiwa Kaini kwamba hivi Kaini, ukitenda kibali ukitenda mema hutapata kibali. Kwa hiyo kibali kiko katika kuabudu. Mimi nataka nitembeaje na Mungu? Hicho ndo kibali changu, yani naweza nikasaidika, naweza nikaponywa. Nimesikitika sana kuona mtu mwingine mwenye mamlaka kubwa anaongea, anazungumza sasa, kwani nyinyi mnafahamu Mungu? Nyinyi mnamjua Mungu? Kwani mnamwabudu? Mnaelewa kwamba Mungu yuko? Sijui Mungu ana namna gani, sijui nini. Unaponiambia maneno kama hayo, wakati mimi kwa kumwabudu Mungu nimepona kifafa, kwa kumwabudu Mungu nimesaidika vidonda vya tumbo ambavyo vilinitesa sana wakati nasoma, kwa kumwabudu Mungu nimeponywa mafangasi, kwa kumwabudu Mungu nimeweza kusaidika hivi nilivyo. Ukiniambia niache kuabudu niende wapi? Yaani nikafanye nini? Na ndio maana watu wa Mungu tumewaomba, kama inawezekana ni bora mkatuita kwamba kwa sababu hamutasikia, kwa sababu hamutasikia, basi njoo huku tutawashtaki, andikeni hilo kosa kwamba hawa watu wamefanya, wameigomea, yani wamegoma kuacha kuabudu. Ni bora mkaandika shtaka hilo, kwa sababu ndivyo ilivyo, kuliko mkapoteza mafuta kuja kutupiga na virungu hapa bila sababu za msingi. Unipige na kirungu mtu kama mimi ambaye sijawahi kosana na mtu kwenye jamii. Unipige kirungu mtu kama mimi ambaye sijawahi mtamkia mtu vibaya wala matusi. Uje unipige kirungu kwa makosa gani? Kwa makosa ya kuabudu. Mimi kazi yangu nataka niabudu tu. Kama ni kuzingatia hizo sheria, si nazingatia sheria ili nisianze kumuudhi mwingine, kumfanyia mwingine sijui nini na nini. Nazingatia, na ndio maana nimekwambia mimi, hebu peleleza stori yangu nzima. Je, najiuliza swali hapo, shida ni nini? Shida ni mtu au shida ni mfumo wa kuabudu? Kama ni mfumo wa kuabudu, kuna watu umetoa ushahidi kwamba hakuna shida yoyote katika mfumo wenu, wala nyinyi hamna ugomvi wowote.
Sasa mnataka nini hapa juu? Watu wa Mungu, kama ni kusaza akiba ya maneno, nimesaza mengi sana. Yapo mengi mengi mengi. Haya nimeongea ni machache. Lakini watu wa Mungu, kama tutashindwa kuabudu tu kwamba anaomba pumzikeni. Unapopumzika mafua haya hapa. Mimi nikipumzika leo chafya jioni hii zinakuja. Kwa hiyo hapa nilipo mimi lazima niombe, na hapa nimekuja hapa mbele yenu. Nimetoka kuomba, nimetoka kwenye maombi. Na unasikia kelele za maombi, nimetoka kwenye maombi, niko naomba kwamba Mungu nisaidie, kama ni kutenda wema, nipe kutenda wema. Nafikiri klipu zangu zote mmeshuhudia kwamba nimezungumza kwamba hakuna zawadi ya pekee kama kutenda wema. Huo wema nani atakusukuma? Atakusukuma shetani? Nani atakaye kusukuma kama hautataka kumwomba Mungu? Sasa unamfahamu Mungu wewe? Unamjua Mungu wewe? Unajua Yesu nini na nini? Unajua Mungu? Nimepoteza mtoto wangu na wiki moja sasa. Inaniuma. Mtoto wangu wa pekee, rafiki yetu ambaye tulikuwa watatu. Haya maneno nasikitika sana kuyasema, nasikitika sana kuyasema. Nasikitika kwa sababu mtoto wangu naye aliona vile tunavyokwenda kwenda, mchakato mzima wa usajili, mchakato mzima wa vile tulivyokwenda kwenda, kwa sababu hakuna eneo ambayo tulikuwa tunamwacha, kila kona tulikuwa tunaenda naye. Anakafahamu ka mchakato kote kazima kale tuliko kwenda nako, mpaka anakuja kutamka maneno haya kwamba mimi afadhali nitangulie kabla ya baba. Naomba nitangulie mama, na kuomba, yani mimi naomba Mungu nitangulie kabla ya baba. Na mara ya mwisho baba yuko Dodoma anashughulikia Mbarikiwa, yuko anashughulikia Dodoma, mimi niko hospitali na mtoto. Akaniita mbele ya watu watatu, tulikuwa watu watatu. Akaniita, akaniambia mama, nimesogea. Akaniambia mama, naomba ukirudi nyumbani msalimie baba. Nilisikitika sana kusikia hiyo kauli, sikuipenda. Sikuipenda kabisa. Nikamwambia nimpigie simu. Akasema hapana mama, usimpigie simu, ila utakaporudi nyumbani msalimie baba. Ile kauli tulishtuka wote, tukasema hiki kitu huyu mtoto anaongea nini? Tulisikitika sana, tukasema anaongea nini, na ilituumiza sana. Mtoto wangu wa pekee ambaye tulipendana sana, tukaishi naye vizuri, lakini leo hii kutamka kauli kama hizo, na ni mtu ambaye muda wote akiwa hospitali alikuwa anasema Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, mpaka yuko huko. Sitaki kukwambia walimkuta na nini katika mwili wake, sitaki kukwambia. Naweza nikakwambia gonjwa moja tu, alikuwa na pressure ya kushuka, pressure ilishuka. Sasa mengineyo utajua mwenyewe, lakini ninachokizungumza, mtu ambaye sijai kosana na mtu kwenye jamii, sijai kumtamkia mtu lugha mbaya ngumu isiyo na sababu, alafu leo hii nikaache kuabudu, nina kidonda cha mtoto wiki moja, leo hii uniambie niache kuabudu. Siku hizi nimeishi kwa changamoto kali, ni mkono wa Mungu tu ambao umeniweka hai mpaka leo, mpaka naongea mbele yako, ni mkono wa Mungu tu umeniweka hai, ni nguvu ya Mungu tu imeniweka hai. Nami naiamini hiyo sana sana kwamba yaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini ninachojiuliza kwenye ufahamu wangu, mimi nimekufiwa na mtoto, michakato inavyokwenda, wiki moja unasukwa sukwa huku huku unakwenda huku, wiki moja. Ungekuwa na utu angalau ungekuwa unajua kabisa huyu mtu, ningekuwa ni mimi nimefiwa na mtoto, kuna mtu mwingine ananisuka suka kama hivyo, ningejisikia vema, ningeona vema, si ningejaribu hata mimi kuvuta. Ikiwa unatenda haya kwetu, mtu wa Mungu, hakuna ambaye utamaliza salama tu duniani hapa, hata kama ukoje, hata kama una mamlaka gani, lakini alimadamu jambo umefanya kwa kulikanyagia tu bila sababu za msingi, Basi ujue kikombe chaweza kukugeuka. Nami ni maombi yangu kwamba hicho kikombe kisikugeuke. Mungu akutendee mema muda wote na afikiri na wewe kukuokoa. Kama huamini kwamba yuko, basi amini kwamba Mungu yupo na anafanya kazi mpaka leo hii na anatenda kazi na anaweza kakuokoa mtu yeyote mwenye ubishi wa aina yoyote. Walikuweko kwenye Biblia waliokuwa wabishi kabisa, kina Farao walikuwepo, lakini baadaye walikuja kukiri kwamba yuko Mungu. Najiuliza sana na nitaendelea kujiuliza hili swali kwamba inakuwaje? Yaani inakuwaje? Kwa sababu kitu cha kwanza cha kumsapoti mtu ni kile anatenda wema, avunji sheria. Hicho ndo cha kumsapoti nacho. Nimejinyima maisha yangu mimi, tumejinyima na Mbarikiwa, tumejinyima. Tumejinyima maisha yetu sisi sana kwa ajili ya kusaidia vibaka, kusaidia hawa watu, yani watu mbalimbali. Unajibana bana kabisa, hutaki hata ukijenga nyumba unawapa wakae ili wasiwe na mawazo ya kwenda mtaani huko kwenda kuiba, wasiwe na fikra fikra za kwenda kuiba. Unajenga nyumba unawapa, unajenga hichi, utanunua debe la mchele kama amekaa muda mrefu bila kula unaweka huko, unafanya hivi. Kikubwa wasiende mtaani kuiba tena ama kuwa vibaka tena. Tunawasaidia watu kwa mfumo kama huo. Lakini leo inakwambia wala hayakuhusu hayo. Wewe ulikuwa unashughulika ya nini? Hayakuhusu hayo. Nimesema nimesaza maneno mengi tu, siwezi kuongea yote. Ila katika hili najiuliza sana. Kama shida ni mimi na Mbarikiwa, sisi tuko tayari, mtu chukue tena kwa hiari kabisa, yani si hata wakati huu mnaweza mkatuchukua tu mkatupeleka, sio lazima mtupige virungu. Nimesema sijakosana na mtu katika jamii, sio lazima uje unipige virungu, kwa sababu kama kuabudu si nitaabudu. Kwa sio lazima ukaja ukanipiga virungu useme eti uko kazini unafanya kazi. Hiyo sio kazi. Hapana watu wa Mungu, hapana, hapana.